Hii ni kutokana na kwamba chama cha kahawa Kagera pale wana tozo nyingi sana ambazo wanawatoza wakulima, tozo ambazo serikali haikubaliani nazo. Sasa waziri mkuu amefanya mkutano na wadau wa chama cha kahawa mkoani Kagera leo hii, ambapo ameuwasha moto kwelikweli, akisema ya kwamba serikali haiwezi kuruhusu wakulima wakatwe makato na tozo nyingi na chama hicho cha kahawa kutokea Kagera pale. Mheshimiwa PM anasema kwamba serikali inasema sasa basi, umeona bana, kutokana na kwamba makato kwa wakulima amezidi na chama cha kahawa mnachofanya sio sahihi. Hebu msikilize hapa.
Kwa hiyo kule juu senti 41, huku shilingi 2. Kwa hiyo ni shilingi 2 na senti 41 mnakata kila kilo ya mkulima. Alafu bima ya kiwanda shilingi 2 ya senti 29. Kiwanda gani? Si cha mtu binafsi au hiki KDCU na kile KCU? Macherehani ya kushona magunia. Nyie chama kikuu nyie. Kila mkulima mnamkata kila kilo moja yake senti 71. Gharama za benki mnamkata mkulima senti 86 kila kilo yake. Gharama za vikao mnamkata mkulima kila kilo ya mkulima senti 64. Gharama ya ulinzi mnamkata mkulima shilingi 7 na senti 74. Kila kilo moja ya mkulima mnaikata shilingi 7 na senti 74. Gharama za ukaguzi OSHA mnamkata kila mkulima shilingi 1 na senti 71. Alafu kuna VAT, TRA mko hapa hapa mnakata shilingi 33 na senti 56 kila kilo moja. Tena export huwa haina VAT. Haya ndio makato yanafanya jumla shilingi 805 anakatwa mkulima kwenye kilo moja. Sasa mkulima unazalisha kilo ngapi? Kata 800 800 kila kilo zinaenda chama kikuu. Wakulima mko wangapi? Mkoa mzima. Nimewacha kimya mtafakari. Sasa serikali tumeshafanya maamuzi. Hatuwezi kumuumiza mkulima kwa kiwango hiki. Hatuwezi kuruhusu makato haya na kato mkulima kwa kiwango hiki. Hii ndio inayopelekea mkulima kupata fedha kiduchu, anaamua kukimbia na kahawa kupeleka Uganda. Pote mbali, akipotea mtoni huko huko.
BT Busy Traffic.
2022 Mega.
FM Bao Besa Besa.
Tupo vizuri sana na mhala, hakuna mchezo hapa.